Wafanyabiashara wadogo wadogo wanaojihusisha na uuzaji wa magodoro walalamikia ukubwa wa kodi ya ulipaji ushuru bandarini. Wakiongea na ASAM Online TV huko kwa Haji Tumbo, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, wamesema kwamba kupitia ukubwa wa kodi hiyo ambayo inawaletea changamoto nyingi katika biashara zao na kuiomba serikali iwapunguzie. Licha ya hayo, wafanyabiashara hao walalamikia kuhusu changamoto za wateja katika biashara zao.
Maendeleo ya biashara yangu ni mazuri alhamdulillah, japo kuna changamoto nyingi, lakini nashukuru mpaka sasa hivi maendeleo ni mazuri. Kwa kawaida magodoro yanatoka sehemu nyingi, lakini yanatoka Tanzania bara na kuna viwanda tofauti tofauti kama vile Dodoma, Vitaraha na Vitasapi, ni makabila mingi kiufupi. Faida tunashukuru ni nzuri na tunapata faida, japo kuna changamoto nyingi, lakini faida alhamdulillah. Changamoto tunayopata pale kwenye usafirishaji, kuitoa godoro kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kodi, hizo ndio changamoto ambazo tunazipata. Alafu chengine naweza kusema changamoto nyingine ni wateja kurudisha godoro vile, naweza kumuuzia mtu godoro baada ya kurejesha, hiyo ni changamoto nyingine naweza kuipata. Quality ambazo tunaziuza sana kuna Dodoma, Vitaraha, Tufu, Dodoma na Mbeya City. Kila godoro na bei yake. Kuna bei tofauti tofauti. Kuna godoro za quality ya chini na kuna godoro za quality ya juu. Ushauri wangu kwa vijana kwamba wajishughulishe japo kupata kidogo, lakini wajishughulishe kuliko kukaa maskani. Kazi zipo, usijali kazi hii nitapata bei gani au nitatoa kwa kiasi gani. Wewe jishughulishe tu, chochote unachopata mwisho wa siku utaendelea na maendeleo yako.
Magodoro na muda mwingi sana na hii biashara nao utamaduni nao na nao uzoefu nao. Eneo kwa siku zote kwa Busy Red ndio eneo husika, ndio kitovu cha kuuza magodoro hapa. Na kuna sasa hivi kama barabara itapovunjwa hii, tutakuwa wengine tunahamia pale kwenye mafremu mpya zile pale, soko jipya ile pale, tutauza. Kiufupi maendeleo ya siku tuseme alhamdulillah, namshukuru Mungu, wateja wanakuja, tunauza magodoro, riziki tu Mungu anazotoa, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Serikali mimi ninachokiomba itupunguzie kodi bandarini. Bandarini kodi nyingi ya godoro inavyoshusha itupunguzie. Ushushaji kidogo wa bei watupunguzie kidogo, kutokana hata huku si nje ya bandarini tunakuwa na changamoto zetu na sisi.
Vile vile ndugu zetu kama hawa wadogo wadogo, wafanya biashara wadogo wadogo, wanakuwa hawana raha na za biashara. Kama hivi ukiweka vyombo pembeni, au saa nyingine wanapita manispaa wanachukua mabodaboda njiani, wamepaki mtu kaja dukani, au labda mtu anauza mifuko kama hawa ndugu zetu wa Tanganyika anauza mifuko, mara wamekuchukuliwa na manispaa, mara ukipanga kitu kidogo wanakuja wanachukua. Sasa kwa kweli ni changamoto za biashara baina ya sisi na biashara ndogo ndogo. Kama hawa ndugu zetu wa biashara ndogo ndogo, wengine wanachukua mikopo kama hivyo, wakipanga manispaa anakuja anachukua. Kwa serikali hivi vitu vyote viangalie, pamoja na hizi kodi na ushuru, na ndugu zetu kunyanyasika kama hivi, wanavunjika moyo kimaisha. Saa nyingine mtu analipa kodi, ana mtoto anasomesha. Kwa hiyo hizi ni changamoto. Kwa hiyo tunachoomba Mheshimiwa Rais atizame pande zote mbili, kwa ajili ya biashara ndogo ndogo na vile vile ushuru kwa bandari au bandari chakavu, ushuru mkubwa sana tunalipa kwenye biashara. Faida tumepata tunaishia kulipa fremu za maduka. Unapata faida unakuja kuishia unalipa fremu za maduka, pesa nyingine una watoto unasomesha. Kwa hiyo unajikuta mtu msingi unakata, biashara inakatika. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunachokuomba kama sisi wananchi tumekuchagua na wewe ndio mlezi wetu, kwa hiyo tunakuomba ufikirie hili ushuru na wafanya biashara ndogo ndogo wananyanyasika.
Zena Saidi, ASAM Online TV.